Mtakumbuka mara ya mwisho tuliwaita hapa tukiwa na taasisi zetu za michezo, hasa huu mchezo wa mpira wa miguu TFF, tukiwa pamoja na BMT, tukiwa pamoja na viongozi wa Yanga, lakini vile vile tukiwa na wawakilishi wa kamati ya wadhamini wa klabu ya Yanga. Tulikubaliana na tuliongea na waandishi kile ambacho tumekubaliana, na kwa kweli tuliafikiana kwamba sasa tunakwenda kufanya uchaguzi kwa kadiri ambavyo tulikuwa tumekubaliana. Sasa Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison George Mwakyembe amepokea majina aidha ya wanachama ama sio wanachama, lakini majina 8 ambayo yanahusika zaidi kwenye kuleta vurugu ama kuhamasisha uchaguzi wa Yanga usifanyike. Vikao vinafanyika vya siri sehemu mbalimbali ambazo pia tumezibaini kulingana na maelezo ya Mheshimiwa Waziri, na malengo makubwa ya vikao hivyo ni kuhamasisha ama kuwafanya wanachama wasiende kwenye dhamira ya kufanya uchaguzi wao na kupata viongozi ambao wataendesha klabu hiyo. Sasa Mheshimiwa Waziri mara tu baada ya kuyapata majina hayo jana usiku, leo asubuhi amechukua hatua yeye mwenyewe ya kuyawakilisha majina hayo kwenye vyombo vya usalama ili uchunguzi ufanyike, na endapo watakuwa wanahusika kweli, basi hatua stahiki zitachukuliwa dhidi yao, maana wao watakuwa ni wahalifu. Mheshimiwa Waziri anasikitika kwa sababu vikao vimefanyika vingi, yeye binafsi ameongoza vikao vingi kuhakikisha kwamba klabu ya Yanga inakuwa imara, inafanya uchaguzi wake kulingana na taratibu. Sasa Mheshimiwa Waziri, kulingana na taarifa alizonazo ni kwamba hao wengi wasiotaka uchaguzi ufanyike ni wale wale ambao wanaongea kama wanapinga kujiuzuru kwa Yusuf Manji. Inaelekea watu hao wana maslahi mapana wanaoyajua wao, wanaoyapata kwa kupitia jina la mtu huyu ambaye alikuwa mwenyekiti wa klabu hiyo. Mheshimiwa Waziri ameyaweka bayana majina hayo. Ameyaweka bayana majina hayo, na mimi nitawasomea mjue kwamba ndio majina aliyoyapokea na ndio majina aliyoyafikisha yeye mwenyewe, wala hakutuma mtu, yeye mwenyewe kwenye vyombo vya habari, kuhakikisha kwamba kauli aliyosema kwamba serikali iko behind kuhakikisha kwamba klabu hii inarudi kwenye amani yake, inapata viongozi wake, hakuwa anatania na wala serikali haitanii. Kama zamani tulitania ama tulicheza, sasa hatutanii wala hatuchezi. Jina la kwanza ni mtu anaitwa Mustafa Mohamed, hao ndo vinara. Jina la pili mtu anaitwa Edwin Kaisi. Jina la tatu mtu anaitwa Saidi Bakari Lunguno Mosha. Jina la nne mtu anaitwa Shabani Omari Mgonja Uda. Jina la tano anaitwa Kitwana Kondo Kipwata. Jina la sita Boaz Ikupilika Kipingo. Jina la saba mtu anaitwa Bakili Mohamedi Makele. Na jina la nane mtu anaitwa David Sanare. Tumeona ni vyema na Mheshimiwa Waziri ameona ni vyema majina haya yawe wazi, na kama nilivyosema, Ameshayawakilisha kwenye vyombo vya habari ambavyo vinaweza vikachunguza zaidi, kwenye vyombo vya usalama na ulinzi ambavyo vinaweza kuchunguza zaidi, na endapo watathibitika kwamba ni kweli wanafanya vitendo hivyo, basi hatua kali dhidi yao zitachukuliwa ili kwa kweli iwe mfano kwa watu wengine. Tutoe rai, serikali itoe rai kwamba maelekezo ya kidemokrasia yamefanyika baada ya vikao zaidi ya 15 na pande zote kuridhia kuhakikisha kwamba klabu ya Yanga inakwenda kufanya uchaguzi wake. Uchaguzi umepangwa kufanyika tarehe 13 mwezi wa kwanza. Serikali inaendelea kuviagiza vyombo vyake, Baraza la Michezo la Taifa, Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, kuhakikisha kwamba uchaguzi huo unafanyika kwa kadiri ulivyopangwa na kuziba mapengo ambayo yameshabainishwa. Wanachama wa Yanga waendelee kuwa watulivu, wajitokeze kwa wingi siku ya uchaguzi, waende kuchagua viongozi wao. Yanga haiwezi kuwa imara isipokuwa na viongozi imara. Nyakati za ubabishaji zimepitwa na wakati. Hizi ni nyakati nyingine. Hatuwezi kuendelea kuangalia mpira wetu unakwenda vibaya kisa tu tuna viongozi wa ajabu ajabu ambao hawataki kutoka kwenye madaraka, ambao hawataki kufuata taratibu. Tupo kwa ajili ya kusimamia taratibu. Tupo kwa ajili ya maslahi mapana na makubwa ya klabu husika, lakini ya mpira wetu wa miguu nchini Tanzania. Nawashukuru sana.